Yes, sir. Yeah, man. Kama ni Smirnoff Vodka uko nayo Kinyamwezi, kama uko na Smirnoff Ice Black pia Kinyamwezi, kama uko na Guarana pia hivyo ndo inapaswa.
Yeah.
Inategemea na wewe unahitaji ya aina gani, unanielewa bwana?
Vibe gani? Yeah.
Kama ni ya baridi basi Kinyamwezi, kama ni ya moto ambayo haihitaji shurba na mtu, na wakati mwingine inakuhitaji wewe kama tajiri useme unataka kunywa na nani, unanielewa?
Nah. Ya vuguvugu.
Kuna muda unataka uwe peke yako tu.
Ah.
Ndio matajiri kuna muda wanafanya meditation.
Of course. Kuna process.
Vitu
Yeah. Na kuna time sasa inabidi tu yani mashavu ya wewe ni bosi mkuu, tajiri, kiongozi.
unahitaji uwe na tajiri, kiongozi, mfalme.
Kibao yani hapo kwa dwazi. Yeah man.
Wasambazie, wape upendo wenzio kwa sababu you know the December, the December.
Exactly, man. December is Decembering. By the way, hii ni Thursday au sio?
Noma kabisa. Yeah.
Ni weekend is approaching.
Of course.
Mnaweza mkaanza mdogo mdogo, yani wanangu kufungua koki taratibu.
Kuna mwanangu ameniambia niambia leo asubuhi.
Yeah.
Mmoja fulani ya saa 5 akaniambia, man,
Yeah.
unajua mimi namna ambavyo mnakuwa mnazungumzia hizi vinywaji mimi naponda.
Yeah. Kwa nini?
Nikaweza kuambia kama mimi December niko likizo shehe wangu, mimi mpaka Januari kwa nikisikiliza tu hivi radio Smirnoff.
Mnaongea naichukua. Namna hiyo mzee wangu, ishi humo, dunia inataka hivyo.
Ananiambiaje?
Eh.
Nahitaji kufaidi likizo yangu. Sihitaji likizo yangu nianze tena kuja kukaa kuanza kujutia. Ananiambia niko likizo.
Yeah.
Unanipigia simu sasa kuniambia habari za kazi. Relax.
Ah, relax mzee wangu, relax.
Relax. Yaani wewe utaniambia ngoja likizo iishe.
Alafu tutaongea mambo mengine.
Sasa hivi acha tuongee kwanza, tuponde tu kwanza, tuangalie December inaishije.
Leo ni Alhamis Traveler Bank kwenye Next Gen ni do you know au vipi? Unajua, ulijua au hujui tukujuze. Nataka nikwambie kitu kimoja hapa Traveler Bank. Kuna kitu ambacho kwenye documentary ya P Diddy hakijawekwa exactly, ambacho 50 Cent alikiongea kwenye interview kwamba ana hadi clip za kwamba P Diddy alitoka kimapenzi na aliyekuwa mpenzi wa nani? Wa Tupac Shakur.
Tupac Shakur.
Sio, umenielewa?
All right.
Kwa hiyo sasa kuna issues ambazo watu wakawa wana dig down kujua kwamba P Diddy amewahi kuhusika vipi pia na wapenzi wa wanaye wengine. Kwa hiyo nikasema kama leo ni do you know, basi sio mbaya kama nikiwapiga hata na unyama fulani hivi mkijua au vipi?
Okay. Yeah.
Exactly. Sasa kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Andrew Harrell, ambaye huyu Andrew Harrell alikuwa ni mwanaye kabisa na P Diddy, yani nikisema mwanaye ni mentor wake, alikuwa ni mtu aliyekuwa anamuelekeza kazi, anamfundisha vitu, umenielewa?
The idol. Yeah.
Yaman alikuwa anamuelekeza sana P Diddy, lakini pia ni mwanzilishi wa Uptown Records.
Oh.
Yaman ni mtu mkubwa sana, alikuwa mentor wa Diddy kama hivyo kwenye tasnia ya muziki.
Yeah.
Lakini huyu jamaa alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na bidada mmoja anaitwa Misa Hylton, ambaye ilikuwa ni kipindi cha 1980 hadi 1990 hapo katikati. Umenielewa? Misa Hylton ni nani? Huyu alikuwa ni mbunifu maarufu sana wa mitindo, fashion style wa Marekani au vipi? Lakini pia anajulikana sana kwa kufanya kazi na wasanii wa hip hop kwenye upande wa mitindo miaka ya 90 hapo katikati. Kwa hiyo alikuwa ni mpenzi wa Andrew Harrell, ambaye Andrew by that time alikuwa ni kama mwalimu, kama mkufunzi, mentor wa P Diddy, au sio?
Okay.
Kumbe P Diddy anamwangalia tu mkubwa kwamba fresh na kuheshimu, we ni mentor na mambo yanaenda vizuri, ila hapo ulikopoa hapo kwa mama hapo kwa Misa hapo, sio kwamba nini mwenyewe napataka, lakini I give you time, nakupa muda.
Kuna namna napahitaji.
Umenielewa sijui?
Kisikia wewe ukiachana naye.
Nakupa muda. Sasa unaambiwa mwaka 1993, miaka mitatu hivi baada ya Andrew na Misa Hylton kuachana, umenielewa eh? Yeye akarusha ndoano pale P Diddy, Puff Daddy, Sean Love.
Akajisogeza. Kwamba bana da, you know what, kwamba nilikuwa nakuzimikia Kinyamwezi, lakini sema kuna namna mwana alikuwa anazingua sana.
Love. I mean, waliingia naye kwenye mahusiano ya 1990 baada ya kuachana tu na Andrew Harrell au vipi eh? Na baadaye P Diddy akarusha ndoano kwa pale kwa mama Misa pale Hylton, na baadaye akawa kwenye mahusiano vizuri.
Okay.
Mwisho wa siku wakafanikiwa kupata mtoto ambaye anaitwa Justin Dior Combs.
Kwa watu ambao wanamjua yule kijana alipatikana hivyo. Ilikuwa ni Disemba 30 mwezi kama huu Disemba mwaka 1993.
Na mwana alikuwa avushi.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni alikuwa mpenzi wa menta wake. Miaka kadhaa baadaye akaja akakaa yeye na akaenda mbali zaidi ya menta, yeye akapata zake hadi mtoto anaitwa Justin Dior Combs.
Yeah, safi.
Ulikuwa unajua hilo?
Kwa hiyo hicho ndo kigezo cha kinaweza kikatupa picha ya namna ambavyo Diddy alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana wanawake wa
Wa wanaye. Unajua kuna
ukisema wanaye ndo watu watajua mtoto wake, wanawake wa washikaji zake.
Ano, P Diddy pia unajua amewahi kutoka kimapenzi na mpenzi au ex wa mtoto wake.
Acha.
Niache.
Naomba guarana.
Love. Love. Piga guarana hapo. Ulikuwa hujui hiyo.
Bana, naomba dundo la Diddy lolote.
Piga guarana hapo.
Yaani naomba kama iko hizo, yaani mpaka mpenzi wa mtoto wake.
P Diddy ndio.
I don't know. I was not.
Mtoto amewahi, umeona Justin Combs ambaye mama yake amepatikana kwa hii mtiririko niliokupa.
I don't know.
Huyu alikuwa na mpenzi wake ambaye alidate naye mwaka 2018, then mwaka mmoja baadaye 2019 P Diddy akaingia naye kwenye mahusiano. Yaani baba ameingia kwenye mahusiano na ex wa mtoto wake. Ulijua hilo? Do you know?
Say Diddy.
Love, anaitwa Love, Sean Love.
It is your love.
Yeah.
And by the way.
We good. Yeah.
But bana, mimi sikufichi mwanangu.
Umeona?
Mimi nitegemea tungepata tatu, tano, sita, wawili tu.
Umeona kina Jaiva, Diamond. Amna muda pia ambao Jux atapewa kuperform kwa sababu unajua.
Eti muda ambao tunavyojibu. Hebu ngoja nifafanulie.
Yani muda kwa sababu huwezi kuwa na wasanii wote sasa kaka.
Sasa mbona unajua no, hebu nisikie.
Hapa ni Jux tu peke yake ndo ana perform tu.
Mfano ile show ya ilikuwa ni show ya nani? Ya Burna Boy actually. Huko kuna wasanii kama saba hivi, no, watano hivi kutoka Nigeria.
Okay.
Kuna ile show nilitizama ile ilikuwa ni ya Wizkid, ilikuwa na wasanii kibao kutoka Nigeria, kina nani sio kina nani wanapanda. Yaani nachojaribu kumaanisha ni kwamba namuona Jaiva, sababu ya kumpeleka Jaiva ni kama vile ina click kichwani afu inatoka.
Yeah, amefanya vizuri.
Unanielewa, kama ina click inatoka, lakini najua ndio hiyo.
Yeah, man.
Then na Diamond Platnumz. Nawaza kama tungekuwa pia tuna mabinti, unajua we got some ladies here ambao wanafanya poa. Wala wata nyimbo mbili tatu sio mbaya. Tukawaonesha kwamba wa Nigeria, you know we have these ladies ambao wanaweza kufanya poa sana. Kuna kina Nandy, Zuchu, kina Maua Sama, kina Frida Amani imekuwa mpaka mabalozi na nini. Najaribu kuwaza nje ya
Ndio maana nakwambiaje? Nature ya hii concept, ya hii tamasha linatoa haya matokeo ambayo tunayaona. Diamond kwenda, ameenda Jaiva pia mwingine, Jux katoa nafasi pia kwa King Mad.
Jaiva.
Umeelewa?
Yeah, King Made. King Made si kutoka Nigeria pale pale.
Nigeria kule kule of course. Kuna mwana anaitwa Broda Shag. Yeah, umenisoma. So kutoa tu hiyo nafasi kwa watu wote hao ni platform kubwa ameitoa Jux, kwa sababu ukubwa wa hii tamasha ambayo anaenda kuperform Dirty Festival, nadhani kuna namna inabidi tuishukuru tu hata hivyo, au wachache waliopatikana. Jaiva anaenda kupata platform, Diamond anaenda kupata platform hiyo ya Dirty Festival, kwa sababu Dirty Festival ni tamasha kubwa sana kwa Nigeria, mzee wangu, umeelewa? Ni tamasha ambalo linasapotiwa moja kwa moja na serikali ya Nigeria, sio kwamba tu ni kama matamasha mengine ambayo yanaandaliwaga, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu iko pale kwa lengo la kupromote utalii wa Nigeria. Kwa hiyo serikali imeweka mkono wake pale na nini, ndio maana utaona leo ana perform Jux, I think kesho kutwa pia kesho, yeah, kesho ataperform tarehe 19 ataperform Busta Rhymes, umeelewa?
Okay. Oh yeah.
Yeah man. Then tarehe ngapi? Tarehe 29 ataperform Ghana kutoka Marekani. Nimependa hiyo. Yeah man. So
Kwa sababu gani? Unajua alishai kuletwa pia na Davido Nigeria.
of course.
Fanyika vitu vingi sana pale.
Of course. So Dirty Fest ni season, ni msimu wa party, wa mafestival, wa mashow kwa Nigeria ambao mara nyingi Huo msimu unaanzaga tarehe 6 Disemba hadi tarehe 31.
Yeah. Ah, my G. Hivi vitu wale wanetu wa YouTube wakivihitaji itakuwa changamoto.
Umenielewa? Uwaga inakuwa ni kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 31 Disemba. Hiyo season yote inakuwa ni Detty December Festival
Wenzetu ni kama platform ambao wanaitumia kwa ajili ya kuleta kuongeza pato na kuongeza nafasi ya utalii kwenye nchi yao, right?
kwa wasanii. Exactly. Yeah, kwa hiyo na Jux pia kupata hiyo nafasi ya kuwa headliner.
Ni mchongo.
Yeah, ni kitu kikubwa sana. Yaani ni mafanikio makubwa sana mzee wangu, kwa sababu kama unavyoona leo ni Jux, kesho ni Busta Rhymes, tarehe 29 ni Ghana.
Busta Rhymes, Ghana.
Sijui umenielewa sijui. So shout out sana kwa
Yeah. Ah, umeilevel kwenye hiyo namna ya kuona kwamba yeah, kwamba Jux leo, of course, Busta Rhymes, one of the biggest, one of the greatest, then Ghana.
ukubwa. Yaani ni kwamba Jux anapata hiyo spotlight ya kushine. Umenielewa? Na mimi nimependa zaidi Jux alivyoiita hii show Jux Live in Lagos. Amejimilikisha kwa sababu yeye ndio headliner.
Mjipomilika.
Umenielewa? Inawezekana isiwe ni show yake yeye binafsi au vipi kama wengi tulikuwa tunadhani, lakini I
Na of course watu wengi wanadhani mpaka leo labda sisi ndio tunawapa haya madini.
know, sio kwamba ni show yake yeye ni nini. No.
Kwamba bwana mimi Jux ameandaa hii show, na unajua mwanzo wakati inatoka zile taarifa watu walikuwa wanajua Jux kaandaa show Nigeria kwake na nini, na ndio ilivyokuwa.
Yeah.
Na watu hawakujua kama ni show ambayo ipo kiserikali zaidi, imepelekwa huko na nini.
Sio tu serikali, yani serikali ina support, ila ambacho mimi nimekipenda zaidi ni nini? Nilichopenda ni namna Jux alivyojaribu kutumia influence yake pia kuweza kuonesha impact hata hao watu waliompa huo mchongo. Kwa hiyo ana push watu wanunue tickets, ana push watu wa tuna hiyo, umenielewa sijui, maana yake hiyo anampa sababu huyo promoter,
Yeah. Pushing the promotion noma kabisa yani. Another time aone Jux ni moja kati ya watu wanaofaa kupewa kazi, sababu akipewa kazi wafanya kazi.
umenielewa sijui, wanafanya kazi hao ni watu wa kazi. Kwa hiyo inatoa sababu billions kwa promoter kutojuta kwanza kumpa mchongo mtu kama Jux, lakini pia inatoa sababu billions za msanii kuona kwamba okay, nina influence kiasi gani ambao na uwezo pia na mimi kutumia nafasi yangu kama headliner kuweza kumobilize watu waendelee kushow up waje ili tamasha yangu liwe kubwa zaidi.
Yeah.
So shout out sana kwa Jux, kitu ambacho amekifanya, ameonyesha hiyo nguvu na kiukweli anatuheshimisha. Ili tamasha limeandaliwa na Live Sport. Our Live Sport ni organizers wa event kubwa sana Nigeria, wameshirikiana na Ilbrand, lakini kwa mara nyingi hii kipindi chote cha Detty December wamekuwa wakiandaa sana haya matamasha ili kuweza kufanya hivyo, kupromote culture yao, kupromote tourism, kuwapa wasanii michongo. Kwa hiyo serikali pia Nigeria imewekaga mkono wake pia kwenye hilo, kwa sababu inahusisha culture yao inaenda viral duniani na vitu kama hivyo.
Kwamba we can support.
Kwa hiyo siku ya leo maana yake ni kwamba siku ya leo sasa kama Jux ni headliner, wasanii wengine wapo, kina Shallipopi wapo wana perform, wakina nani wapo, wengine wataperform kibao, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na kama ulifanikiwa kuona show ya jana ya Wizkid ambayo alisema kabisa I'm officially open Detty December Festival in 2025, yani kwamba anaizindua rasmi msimu wa Detty December Festival baada ya yeye kuperform.
December.
By the way, yeye aliperform kwenye Detty December tamasha lingine tena lilofanyika jana Nigeria. Davido pia alipata nafasi ya kuperform. So Jux, yeah, ni stage moja wameshare.
Ah, nimeona picha moja hivi, of course wako pamoja Davido, Wizkid.
Umenielewa?
Nikawa najiuliza, nikawa nasema AI.
Sasa kuna ile ambayo kuna tajiri amekaa amewashika hivi.
Hey, amewashika mikono.
Yeah, ile ni ya before, ilifanyika 2024 nadhani.
Okay.
Lakini pia jana wameshare stage moja, nyakati tofauti, ila wote wameweza kuperform kwenye stage moja.
Okay. Kwenye stage.
Ni kitu kikubwa, yani kibongobongo nadhani inawezekana ni ngumu, lakini promoter ambaye atafanikiwa kufanya kitu kama hicho, let's say stage hiyo moja anapanda, ukiachana mikutano au na mambo ya kisiasa, kwa sababu wakati tunaonaga wale ma giant artists wa Tanzania kwa pamoja wanapanda stage moja na Kenya Mwezi, ila show zetu za kawaida hizi, sijui umeelewa.
Ah. Yeah. Huyo labda awe promoter bonga.
So Jux jana alideclare kabisa kwamba officially naizindua, yeah, Wizkid naizindua Detty December.
Ah, Wizkid.
By the way, pia naye unajua ana Wizemba tamasha lake ambayo alifanya juzi hapa December 11.
Noma kabisa.
Exactly. So Jux, I mean kama Wizkid ameizindua rasmi Detty December na Jux anaenda kuperform leo, kitaalam ni kama watu wa headline sasa.
Aliua sana. Dead December.
Wizkid amfungulia milango Jux kwenye show yake ya leo.
Watu wa
Watu wa headline title. Wizkid amfungulia milango Jux kwenye show yake ya Detty December. Ila mimi nimependa zaidi Jux alivyoita Jux Live in Lagos. So we are hoping that next time tunaweza tukawa na show yetu sasa binafsi, as binafsi sisi ndo tumeorganize like each and everything kuhakikisha kwamba tunapata venue hapa, tuna organize, tuna mobilize watu wanunue tickets, wafanye nini na vitu kama hivyo, sio, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini all in all, we wish you all the best, Juma Jux. Tunatamani vitu vionekane kwa ukubwa. So Diamond kaenda kumsupport Jaiva.
Yes.
Maana yake ni nini?
Yeah.
Wewe ukipewa headliner wa show, inawezekana ukapewa lisali moja au saa moja na nusu.
Of course.
Kwa hiyo badala ya wewe kuperform ngoma zako zote, let's say 10 au 20, una uwezo wa kuamua bwana, mimi na perform ngoma zangu 8, then ngoma 3 nitampa Diamond ya pande pale kwa ajili ya kuja kunisupport na nimefanya naye collab kibao zimefanya vizuri.
Yeah.
Then kwa sababu itakuwa bado ni set yangu, naendelea kufanya maajabu, labda nitampa pia tena Jaiva kwa sababu kautaka anafanya vizuri, anafanya vizuri Nigeria na wote tunatoka Tanzania.
Oh yeah. Yeah. Anafanya vizuri, yeah. Kinyamwezi.
Alichokifanya Jux nadhani anaenda kutengeneza ngome kwamba yo Tanzania we here, Nigeria au vipi?
Man.
Afu we disturbing, tumewaoa kuchukua mke wetu au vipi? Na tunawafunga vile vile kimuziki Nigeria.
Yani tumeoa.
Yani Jux anajaribu kuambia ni kwamba tumewaoa, tumeoa Nigeria, lakini pia tunawachota, tunawafunika, tunawachukua, tunawa headline kwa siku ya leo date December ya kwanza 28th, ambao kesho pia Busta Rhymes naye atajaribu
Yeah. Yeah. Kufanya maajabu yake.
nini wasema kuiheshimisha Marekani kwa namna yake, lakini leo Jux anaiheshimisha Tanzania today.
Leo is for Jux. Today is for Tanzania. It's for Tanzania. Yeah. Say, yeah man.
So yeah man, by the way, ana kila sababu. Juzi nimeona ameenda University of Lagos.
Yeah.
Umeona ile welcoming, yani watoto wa Nigeria kama watoto wa kwa Lulenge Buza, yani si unajua zile
Shamra shamra kibao. Sio kwa uleje, yani isemee ile unajua sina kwamba isemee kama ile yombo, unajua yombo ile yombo dovya kila kala biola vurugu.
kama watoto wa Tanzania. Yeah, yani maana yangu ni kwamba kwa watu ambao wanamjua Jux, yani kinoma noma, magoma yao mwanzo mwisho. Ndio kilichotokea pia juzi alipoenda University pale of Lagos kwa tembelea.
Wanaimba line to line.
So I expect big things tonight kwa ile set ya Jux, afanye vitu kibao.
Oh yeah.
Natamani Jux awaimbishe vizuri sana wa Nigeria watakao kwenda pale, kwa sababu trust me, itakuwa ni show kali, ni show kubwa. Date December uwaga wachekeshi kwenye matamasha yao.
Noma. Thank you so much.
Jamani.
16 kwa VPN ya leo.
Na Castolite zitanyweka pale kwa Jux leo.
Gonga meza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.